Uko tayari nikupatie ufunuo?
Yes.
Kwa Biblia, sijui nikamate vijana wanne wanisaidie, vijana wanne wakuje wanisaidie ili tuelewane vizuri sana. Vijana wanne wakuje wanisaidie. Tusimame hapa. Kiongozi kuja. Tuenee wanne. Kwa familia ya kiroho kuna utaratibu Mungu ameweka. Na ni wale tu wasioelewa Mama Rwagatare ametembeaje na Mungu ndio wanaweza kimbia maono haya. Ni wale tu wasiojua agano na ahadi na baraka zinazofichwa katika maono haya ndio wanaweza wakakimbia. Lakini watu walio na ufunuo wa huduma hii wao wanajua mama amepumzika, lakini Mungu wake bado anaendelesha kazi na ametupatia mama mwingine mzuri. Sasa nitakaa ili nifanikiwe, kwa sababu Mungu ni Mungu anayerudilia historia. Akitembea na Ibrahim atatembea na Isaka, akitembea na Isaka atatembea na Yakobo. Na hii naitabiri kwa ajili yako, Mungu anayetembea na wewe atembee na familia lako lote, kwa sababu Mungu anaheshimu protocol ya familia. Kuna mtu aseme amen. Wende kwa jamaa ya Yese, kuna mtu nimechagua. Mko tayari niwaambie kitu? Tuanzie kwake. Yeye tunamuita Joshua. Mtu mmoja aseme Joshua. Joshua anasema jua isimame. Swali yangu ni hii. Joshua ni nabii? Joshua ni apostle? Joshua ni mchungaji wa kanisa? Alikuwa nani? Askari. Alikuwa jemadari tu. Swali ya pili ni hii. Baada ya Joshua na kabla ya Joshua, nani ameisimamisha juu? Kwa Biblia yote hakuna hata moja. Sasa Joshua anatoa wapi upako wa kusema jua lisimame na mwezi isimame? Upako wa Joshua unatoka wapi? Sema ni mambo ya familia. Rudilia, sema ni mambo ya familia. Huyu Joshua mnayemwona ni mwana wa Nuni, na Nuni ni mwana wa Efraimu, na Efraimu ni mwana wa Yusufu. Sasa Yusufu katika ndoto zake kuna siku ameota jua na mwezi vinamuinamia. Na kama jua na mwezi vimemuinamia, manake mjukuu wake anaweza ambia jua isimame na jua itasimama, kwa sababu ni mambo ya familia. You must be proud. Lazima uwe na moyo wa furaha kuitwa mtoto wa familia ya mlima wa moto. Watu wanaoingia hapa hawashindwi kimaisha. Hata wakipitia mapito mazito, kuna baraka inatokea juu yao. Watu wameingia hapa wanazeeka, hawakufe vijana. Na wewe ambaye umekuja tarehe ya leo, ahadi na agano na baraka za maono hii itafuatana na wewe. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? Sijui tembo mnaita ndovu. Kitoto cha tembo hakiwezi ingia kwenye mafungo ili kinenepe, kwa sababu kiko kwenye ukoo la wanene. Sijui naeleweka vizuri. Kitoto cha tembo hakiwezi kuingia kwenye maombi kinenepe kinone. No, kinajua hata sikuli vizuri tu nitanenepa. Lakini mbu, mnajua mbu? Mnajua mbu? Haiwezi kaingia imbu, haiwezi kaingia kwenye maombi inenepe, kwa sababu inakaa kwa kizazi cha. Unajua na kwa nini imbu haiwezi kanenepe? Kwa maana chakula cha imbu ni damu ya watu. Sasa Mungu angelifanya kubwa kama tunaisha tayari. Kila mtu anayetaka awatese watu ili afanikiwe, hawezi akafanikiwe. Lakini mtu ambaye anajua nipo kwenye kizazi cha washindi, lazima atakuwa mshindi. Naitabiri katika jina la Yesu. Kama kuna kaburi imewekwa juu yako ndani ya mwaka hii, kufa hautakufa. Kama kuna mauti juu yako haitatokea. Ile jeneza imewekwa juu yako imepasuliwa kwenye madhabahu hii. Kama kuna umaskini juu yako itavunjika katika. Nipe amen mara tatu, Jehova aanze kuifanya kwako.
Ambia jirani yako, mimi ni wa uzao ya washindi. Mtu mmoja aseme amen. Mimi ni wa uzao ya watu ambao wanapata vita lakini hawarudi nyuma. Wanasimangwa lakini hawataacha. Wanadharaulika lakini hawatakimbia. Wanasemwa lakini wanaendelea. Hata wamekosa lakini watapata. Ni watu ambao wanakwenda kuibadilisha historia. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Na Biblia inasema wende kwa ile jamaa ya Yese, kuna mtu nimejichagulia awe mfalme wa wapi? Wa Israeli. Kwa utaratibu ya ufalme, hauwezi kuwa mfalme kama baba yako hakuwa mfalme. Sijui inaeleweka na mtu mmoja hapa. You can't be the king. Huwezi ukatawale kama baba yako hakufanya nini? Hakutawala. Swali yangu ni hii, baba yake na Daudi ametawala wapi? Baba yake na Daudi Mbethlehemu, hana viato, hata chakula ya kula hana. Lakini wewe Daudi, Mungu amekuteua uwe mfalme. Nataka nifungue mtu mmoja kichwa. Katika kila kitu duniani kuna mwanzilishi. Katika kila kitu duniani kuna mwanzo. Labda kuna vitu katika jamaa yako havikuwahi kutokea, lakini ni wewe utakayevianzilisha kwa ile jamaa. Nani kona amen zaidi ya mwenzake? Labda katika familia yako hawakuwahi kujenga, hawakuwahi kuinuliwa, hawakuwahi kuhubiri injili, hawakuwahi kuokoka. Hukupitia wewe, kenye baba hakuweza fanya, Mungu atakifanya na wewe. Weka mkono juu, sema mimi ni mwanzilishi. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Ndio maana una vita. Ukiwa mwanzilishi lazima uwe na nini? Uwe na vita. Ukiona hauna vita ujue huna kitu. Ukiona hauna vita ujue hakuna anayekujua. Wale wasiokuwa na magari barabarani wanasumbuliwa na mapolisi wa barabara. Watawasumbua kwa nini? Wanatembea miguu, watawasumbua kwa nini? Ukiona unakosa masumbufu, unakosa vita, ujue huna kitu. Lakini ukiwa mwanzilishi, lakini vita itafuatana wewe. Na Biblia inasema watakufanya vita lakini hawatakushinda. Kila silaha itakayofanyiziwa juu yako haitafanikiwa, na itabiri juu ya hii madhabahu. Mungu aliyeanza na wewe atamaliza na wewe. Mungu aliyetembea na mama wa maono hii atatembea na wewe. Na itabiri kwenye madhabahu hii, kile wazazi wako walishindwa kufanya, wewe lazima utakifanya. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Weka mkono juu, sema si lazima. Sauti iko chini, sema si lazima tukufe na laana ya jamaa. Si lazima tufe na sheria ya jamaa. Vitu vingine nitavianzisha mimi. Kuna ule mtu yupo hapa. Vitu vingine utavianzisha wewe. Sheria yote inaweza vunjika, lakini neema haiwezi vunjika. Vile sheria iliandikwa kwenye mbao mbili ilivunjika, lakini msalaba haikuweza kuvunjika kwa sababu ni ishara ya neema. Nasema sheria yote inafanya nini? Inaweza kuvunjika, lakini neema. Oh, kuna mchawi alisema hutaendelea, ni sheria. Kuna mtu alikwenda kwa mganga akasema hutaendelea, ni sheria. Kuna mtu alisema utakufa na magonjwa ya kifamilia, ni sheria. Na wakiweka sheria tunaweza kuivunja. Hata kwenye Biblia zipo sheria za Mungu zilivunjika. Kwa nini hausemi amen? Nasema hata kwenye Biblia zipo sheria za nani? Mungu alisema umetoka mavumbini utarudi wapi? Elia alirudi wapi? Elia alirudia mavumbini? Sheria ilikaa wala ilivunjika? Biblia inasema Bwana akisema neno lazima litimilike, si ndio hivyo? Alipomwambia Hezekia atakufa, alikufa. Hezekia alisema nini? Kumbuka nilivyotembea mbele yao, kufa sifi. Maandiko nasema ulizaliwa mara moja na utakufa mara moja. Lazaro akafa mara ngapi? Sheria ilikaa. Kama sheria za Mungu fulani zilivunjika, itakuwaje za ule mchawi mwenye alisema juu yako? Naweka mkono wa kuume juu. Sheria yote ya familia yako ya kukuangamiza Na itabiri kuvunjika kwake.